Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwa wale ambao waliimitate Raila Odinga Junior. Na hii ni baada ya video ya Raila Odinga Junior kutrenda, ambapo aliamua kuanza jinsi ambavyo babake alikuwa akianzisha conversation pale. Na kwa wale ambao wajui, Raila Odinga Junior yuko na genetic condition ambayo inafahamika kama acoustic stenoma, ambayo inafanya mdomo wa mtu kuwa ni kama uko na facial paralysis, yani unapata mdomo umejikunja. Na hawa TikTokers walienda mbele na kuanza kuimitate na kufanya mdomo wao ufanane kama wa huyu kijana wa late Raila Oginga Odinga pale, na ni kitendo ambacho hakikufurahisha wengi sana, ikiwemo mwanamuziki mtajika na pia mwanabiashara Akothee Esther Musili ambao walienda mbele na ukashifu kitendo. Na Akothee alienda to an extra mile ya kuweza kuripoti hizi accounts ambazo zina imitate Raila Odinga Junior na pia kuwasilisha majina ya kwao pale kwenye DCI. Na baada ya hii story kufikia DCI, inasemekana kwamba up to now TikTokers 137 wameweza kukamatwa pale. Na pia kuna story ambayo imeibuka ambayo haijathibitishwa kana kwamba ni ukweli kwamba kuna TikToker fulani mmoja ambaye alikuwa ame-imitate Raila Odinga Junior wakati ambapo alisikia kwamba ukikamatwa na DCI kwa kuweza kuvunja sheria ya cyberbullying pale, unafaa kulipa 20 million ama kufungwa miaka 10. Akaona kwamba hawezani hivyo, eti akaamua kujitoa uhai. Na pia kuna huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Cutie Nellis ambaye alikiwa pamoja na mtoto wake aliweza kuimitate Raila Odinga Junior pale, na kitu ambacho kilifuata baadaye ni kwamba Wakenya wamekuwa kifurika kwenye akaunti ya kwake, na kuna wengine ambao wamemthreaten na pia kufanya kwamba aishi na amani, hata akitembea atembei na amani, yuko stress pale, na kumfanya yeye kwenda mbele na kuapologize kwa Wakenya na pia kuapologize kwa familia yote ya late Raila Oginga Odinga kwamba alikosea kwa sababu maisha yamekuwa magumu kwake.